Kuna watu ambao wanaweza wakakuchukia na kukuzushia maneno mabaya na kutamani kila mtu akuone mbaya kama wao wanavyokuona we mbaya na jinsi ambavyo wanakuchukia. Lakini siku zote nataka tu nikueleze kwamba ikitokea umechukiwa na watu au mtu bila sababu yoyote ile, na huyo mtu anajitahidi sana kukuchafua kwa watu wengine wakuone mbaya kama wewe, kama yeye anavyokuona mbaya, na ni hali unajijua hauna ubaya wowote, usihangaike na huyo mtu labda kugombana naye au kumlipizia kisasi. Mwache, kisasi ni juu ya Bwana. Wewe unachotakiwa ukifanye, kama ulikuwa unafanya jambo lako, endelea kulifanya bila kuangalia maneno ya yule anayekuchukia, bila kuangalia maneno ya wale wengine ambao wanawatamanisha nao pia wakuchukie kama yanavyokuchukia. Wewe simama kwenye haki, simama kwenye mpango wa Mungu, simama kwenye kusudi la Mungu. Alafu Mungu aliye mhukumu wa haki ndiye ambaye ataziona jitihada zako, na kwa wakati wake ndipo atakapokuthibitisha kwamba wewe sio mbaya kama yale maneno mabaya wanayokuzushia, na wao ndipo watakapoanguka chini, na wewe ndipo utakaposimama kwa ushindi. Simamia kusudi la Mungu wako, usimwache Mungu.